Refresh.
So kama utakumbuka, Chege ni miongoni mwa wasanii wale wa kwanza wa kwanza kujaribu aina ya miziki ya nje ya Tanzania. Yani aside from Bongo Flava, alishawahi kufanya aina ya miziki tofauti tofauti ikiwemo miziki ya South Africa kama Kwaito na kadhalika. Lakini this time around tunaona wasanii wengi sasa hivi kama focus imehamia kwenye amapiano. Actually ndo mziki ambao sasa hivi unafanya vizuri, una trend all over, and tunaona kwa hapa Tanzania kuna wasanii wengi ambao wanafanya that type of music and actually it's really doing good. Ila kwa upande wa Chege sasa hatujasikia wala kuona, even though ulishawahi kufanya miziki aina hiyo. Sababu zipi zinakufanya usiamue kuigeukia kwenye upande wa amapiano kama ilivyo kwa wasanii wengine?
Nimejisikia tu nisiufanye kiukweli kabisa. Ndio maana natoa ngoma za aina nyingine kabisa. Mimi nishafanya miziki hiyo ya South Africa long time. Long time nimefanya sana. Nimekaa South Africa. Nimekaa sana kwanza. Mimi nilikuwa nakaa huko kwa hata miezi mitatu minne, nakaa tu nafanya mangoma, na shoot ma video, narudi natoa, hadi baadaye kuna watu walijitokeza akawa wanasema bana hatutaki ngoma za South Africa. Nikaja kushangaa tena sasa hivi zimekuwa eti ndio ngoma noma. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kuachana nazo. Yeah man.
Je, kuna watu ambao sasa hivi wanasema kwamba tutapoteza flavor zetu, kama AY alisikia kwenye Big Sunday kwamba East Africa itafika kipindi sound yetu itapotea kwa sababu kwa kuparamia flavor za watu wengine. Wewe yako ipo wapi katika hii swala ambao wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi?
Mimi nafikiri ni swala kuongea kwamba tutapoteza mziki wetu, tutapoteza mziki wetu au hatutapoteza mziki wetu. Kusema tutapoteza au hatutapoteza ni kuonyesha mfano. Fanya, je, kitu ulichokifanya watu watakifuata? Wakikifuata utakuwa umeongea kitu kizuri sana. Kwa hiyo tufanye mziki mizuri ambayo tunahisi ni miziki yetu, labda itakuwa mikali, watu wataifuata, wakiifuata basi tutakuwa tumewin. Yeah. Mimi nina hit song nyingi sana. Isipokuwa Wachoani nimekutana na mfumo mzuri wa social medias ukawa una namba kubwa. Unajua ukiongelea ngoma hit unaongelea Wachoani, afu unaongelea Dampaka Moro. Hapo unaongelea ngoma yenye views milioni 15 plus na ngoma yenye views 300,000 minus. Lakini zote ni hatari number 1. Zilikuwa na, yani number 1 East Africa. Unaelewa? Kwa hiyo tukiongelea numbers na ukubwa wa ngoma, mimi hapo waga sielewi. Au ngoma nitoe ifike number 1 kwa sababu mimi nimetoka na Twenzetu haikufika hata namba 50. Dampaka Moro haikufika hata namba 50. Uswazi Take Away haikufika hata namba 50. What is number 1? Trend. Number 1 ni wewe, watu wameupenda huo wimbo. Jaza watu kiwanjani, nite pale nikuonyeshe watu wanavyopenda ngoma zangu.
Lakini Chege ni legendary katika huu muziki, right? You've been there, you've done it. Umetengeneza hit songs nyingi sana, respect to you. Ila sasa, we recall ulikuwa na record label yako, I hope it's still there, ya UVM ambayo ni Unique Voice Music, and kupitia record label hiyo ulimtambulisha msanii ambaye ni Maka Voice, right? And baada ya hapo tena I think I don't know what went around, Maka Voice akatoka katika label, and this time around tunaona amehamia Next Level Music, and actually Rayvanny amemweka wazi yani, na Rayvanny alimtag kama ndo msanii ambaye atatambulishwa katika lebo hiyo ya Next Level Music akiwa kama msanii wa kwanza. Sasa I don't know kitu gani kilitokea kati yenu, but tutatujue pia kwenye upande wa label. Is it still there? Bado inafanya kazi? Kuna wasanii ambao bado unawasimamia au what is really going on?
Ni wewe unavyoitengeneza. Unique Voice Music UVM. Yaani hiyo Unique Voice yenyewe ni mimi. Mimi ndo ambaye nina hiyo sauti ya kipekee yangu. Kwa hiyo hiyo label unayosema wewe it's me. Akija mtu mwingine atakuwepo, akiondoka it's me, nabaki kuwa mimi kama mimi ambaye ndio muhimili wa ile UV Unique Voice.
Yani, lakini sio lebo kama za baadhi ya wasanii wengine wanavyozimiliki kimikataba zaidi, wengine wanavyokuja, wewe ni inasimamia kwako.
Inasimamia kwangu kwanza, mimi ndo number 1, kwa sababu hiyo mitikasi ya kusimamia wasanii nimeamua kuachana nayo kwa sababu ya trust. Trust zimekuwa sio nzuri kwa wasanii wanaochipukia na kuja kuomba wasaidiwe. Kwa hiyo mimi nimeona nikae pembeni nifanye vitu vyangu mimi na kusupport watu bila kusema na msupport nani.
Hauoni kwamba kuna umuhimu wa kuweka mikataba ili unaweza kumfikisha sehemu fulani afu baadaye ikawa biashara pia ikakuongezea kipato katika muziki wako?
Najua mikataba ina umuhimu mkubwa sana, lakini mikataba sitaki kuiandika kwa sababu namwandikia nani. Sitaki kufanya kazi na mtu. Sitaki kusema kwamba huyu ni msanii wa Chege. Hiyo nimefutilia mbali kwenye mind yangu. Yeah.
Lakini Chege, kitu kingine, na few months back, kama miezi 3 nyuma, uliachia kazi na Juma Nature, Kucha, ambayo of course ilienda, na baada ya pale mkazungumza wazi kwamba after that mtakuwa mnakuja na back to back, ngoma juu ya ngoma. Ila bro, ni miezi 3 sasa imepita, na hiyo back to back kiukweli bado tunaisikilizia, hatuoni nini kinaendelea.
Juma Nature na management yake. Sijui kuna nini kimetokea pale, wafanye kazi pamoja, I don't know. Kwa hiyo siwezi kuingilia mipango yao. Na Kucha ni wimbo ambao Juma Nature alinitafuta mimi kufanya, tukafanya na mipango ikapangika ya kuendeleza kufanya kazi. Lakini kutokana na yeye na management zake huko, nafikiri kuna ukimya umepita hapa katikati. Sasa mimi siwezi kusubiria ukimya, mimi naendelea kufanya kazi. Itapotokea wako sawa, akinifuata I'm okay anytime.
Lakini ile ngoma si umiliki ulikuwa ni wote kama inavyoonekana katika video vile.
Yeah, of course. Yeah, ni ngoma ambayo imepita nusu Nature nusu Chege. Yeah, kama tunavyotoa ngoma zingine na watu wengine. Yeah.
Kwa utaratibu ni mpaka yeye akufuate au unaweza tu kumfuata ukacheki bwana mimi na kitu fulani?
Mimi sikuwa na hiyo plan kiukweli. Ya plan ilikuwa ni yake, kwa hiyo ni yeye sio mimi.
Big plan ni ipi kwa Chege katika huu mwaka? Ndo unaenda kumalizia malizia, watu wanatoa album, watu wanatoa ma EP, watu wanafanya vitu vingine tofauti kuwekeza katika mziki. Binafsi kiupande wako ni ipi?
Mimi nimeandaa ngoma kali sana za kufunga mwaka. Zipo tayari. Tumeanza na Kushki, inakuja ngoma nyingine ya pili, tunakuwa tumefunga mwaka vizuri kabisa. Nina uhakika 100% kwa sababu Kushki ni ngoma kubwa nzuri na ambayo inatakiwa kwenda juu kabisa number 1 kama itasapotiwa vizuri. Lakini watu wakisema toa tena natoa, niko I'm ready.
Refresh.